Na kwingineko, naibu rais Kithure Kindiki amekosoa wapinzani wa serikali kwa kueneza pang'ang'a. Wakati akihutubia wahudumu wa afya katika kaunti ya Tharaka Nithi, Kindiki amesisitiza kuwa nchi inafaa kuongozwa na matendo.
Naibu Rais Kithure Kindiki amewakosoa vikali viongozi wa upinzani wakiongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kuendeleza siasa za ubinafsi.
Ukiwa kiongozi mjinga, kazi yako ni kutukana serikali kutoka asubuhi mpaka jioni, si utaumiza watu wako? Kwa hivyo governor na wale MPs na senator tunafanya nayo kazi pale Embu, we are very grateful, we will support you 100%. Na mimi niliwaambia whatever I can do using the office I'm having to support the development of Embu County, I am available.
Kindiki alirushia upinzani vijembe vya kisiasa kwa kushindwa kubuni sera na ajenda zitakazonufaisha Wakenya na kuwataka kukoma kueneza uvumi na porojo.
Kazi ya kiongozi sio pang'ang'a na kelele. Kazi ya kiongozi ni kufikiria nitafanyaje watu wangu wapate ile miradi ambayo inatoka katika serikali. Barabara inatoka kwa serikali, stima inatoka kwa serikali, maji inatoka kwa serikali. Ukiwa kiongozi mjinga, kazi yako ni kutukana serikali kutoka asubuhi mpaka jioni, si utaumiza watu wako?
Akihutubia wahudumu wa afya ngazi ya jamii, Kindiki alisisitiza kuwa serikali ya Kenya Kwanza iliwaajiri wahudumu wa afya kwa jamii takriban 107,000 mwaka 2023, hii ikiwa ni historia katika sekta ya afya nchini.
Bila nyinyi healthcare itaanguka, kwa sababu nyinyi ndio mko frontline, ama namna gani? Najua tuko wengi katika sekta, kuna madaktari, kuna nurses, kuna wengine, lakini wale foot soldiers frontline ni CHPs. Nyinyi ni?
Yote tisa kumi. Naibu Rais Kithure Kindiki sasa anawataka wakosoaji wa serikali kupunguza domo na kuendeleza siasa za maendeleo kwa manufaa ya Wakenya. Auma Evans, Runinga ya KU, Nairobi.